Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tossy Media, ninakukaribisha katika mwendelezo wa siku 10 za maombi, na leo ni siku ya pili katika siku 10 za maombi. Ninakualika tuweze kuwa pamoja hadi katika ile siku ya 10, na amini utabarikiwa na pia Mungu atatenda katika maisha yako, na hiyo itabaki kuwa shuhuda katika siku zako. Na pia kwa namna ya pekee sana ninapenda kukukaribisha kwa mchango wowote ambao ni mchango wa kiushauri, kwa unaweza ukauwasilisha kwa namba ambayo ni 0754 56 43 19, au unaweza ukatuandikia jumbe hizo kwa barua pepe ambayo ni barakatossy@gmail.com. Naam, basi kabla hatujaendelea tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako katika masaa haya, tunaomba uweze kunena nasi kupitia maandiko matakatifu, ni katika jina la Yesu, amina. Naam, ni mfululizo wa siku 10 za maombi ambapo jana tuliweza kuangalia umuhimu wa maombi, umuhimu wa maombi. Na hivyo basi masomo haya yana kichwa kinachosema ujumbe wa maombi wa malaika watatu. Tunaenda kujifunza pia ujumbe huu wa maombi wa malaika watatu ni upi. Na hivyo tuliweza kuangalia umuhimu wa maombi. Ni kwa nini kuna umuhimu wa maombi? Kwa sababu kuna kazi ambayo Kristo aliweza kuianzisha na anatamani sisi tuweze kushiriki pia katika utume huu kwa kuwafikia wale watu ambao hawana nuru, waweze kumtambua huyu Kristo. Na hivyo basi katika siku ya jana tuliweza kuangalia idadi ya wakazi wa dunia inavyozidi kuongezeka kila siku. Tuliweza kuona ndani ya mwaka mmoja takriban watu bilioni 140 huzaliwa, na ambayo hiyo ni mara 7 zaidi ya Waadventista wa Sabato ambao wapo katika dunia hii. Hivyo unaona ni kwa namna gani kuna jitihada kubwa ambazo zinahitajika ili tuweze kufanya kazi ya kuhubiri watu wengine ambao wapo katika sayari dunia hawamjui Yesu Kristo waweze kumtambua huyu Yesu. Na kwa namna ya pekee sana siku ya leo pia kuna somo zuri sana ambalo linasema Injili ya milele na maombi. Na fungu ambalo ni zuri sana linapatikana katika kile kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 ambalo linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Tunaona hiyo ndiyo habari ya injili ya milele na maombi. Sasa injili ya milele ni nini? Ukianza kuliangalia kwa makini hili fungu, anaanza kusema kisha nikaona malaika, kwamba jambo la kwanza ni ujumbe wa kimbingu ambao unatoka kwa Mungu. Ni ujumbe wa kimbingu unaotoka kwa Mungu na unaonekana kuwasilishwa kwa wanadamu. Na mwasilishaji ni nani? Mwasilishaji ni malaika. Na pia kitu kingine, kisha nikaona malaika akiruka. Tunaona hali ya uwasilishaji sio kwa kutembea wala kwa kukimbia, bali kwa kuruka. Yaani anakuja kuonyesha kwamba ni kwa namna gani huu ujumbe unahitajika kuweza kufika kwa haraka sana pasipo kuchelewa. Na ndio maana anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka. Akiruka wapi? Katika anga la mbingu. Na hivyo ni ujumbe ambao mimi na wewe hatupasa kuweza kuwasilisha, kwa sababu ujumbe tunaopokea kutoka kwa malaika ambao ni ujumbe wa kimbingu, yatupasa sisi pia kushirikiana kwa pamoja na malaika wa mbinguni katika utendaji wa kazi, katika uwasilishaji wa jumbe hizi, ambao jumbe hiyo ni ipi? Ni Injili. Na pia kitu kingine tunachokuja kukiona ni kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu mwenye injili ya milele ahubiri hao wakaao juu ya nchi. Injili ya milele ni jambo la pili, kwamba injili ya milele, ujumbe huu ni ujumbe wa injili. Injili ni nini? Ni habari njema, ambapo hizi habari njema zinakuja kuelezea Mungu mwenyewe, ambapo katika mpango wote wa injili tunasema jinsi gani Yesu aliweza kuzaliwa, alipoweza kuwa na hata katika huduma yake kwa muda wa miaka 3.5 alipokuwa katika sayari dunia, Aliweza kufanya nini? Tunaona aliweza kuponya wagonjwa, aliweza kusaidia wenye mahitaji, aliweza kuwafikia watu katika haja zao, aliweza kufundisha mafundisho ambayo yalikuwa akiwavuta watu karibu na kumtambua Mungu. Hivyo na sisi pia yatupasa kushiriki katika Injili. Na jambo jingine la pekee sana ni kwamba Yesu aliweza kufa, na kwa kifo chake ndipo ukombozi unapatikana. Baada ya Yesu kufa, alifufuka, na hivyo aliweza kushinda kaburi. Na hizi ni habari njema kwamba hata leo kwa wale ambao wanakuwa wamekufa, tumaini lipo. Heri wafu wafao katika Bwana. Na inawezekana ndugu msikilizaji, kwa wakati huu unapitia kipindi ambapo umempoteza mpendwa wako, unakuwa unaumia ni kwa namna gani huyu mpendwa wako ulikuwa umempenda, lakini sasa kifo kimetokea, ni huzuni. Yesu atakuja. Hii nayo ni injili ambayo nazidi kuizungumzia kwamba baada ya kifo cha Yesu alifufuka na kwenda mbinguni. Yupo mbinguni kama kuhani akituombea, anakaa, anaketi katika mkono wa kuume wa Baba. Hivyo atarudi. Hii ni ahadi tamu sana ambayo ipo kwa wale wote wanaomwamini, kwa wale wote tunaomwamini. Ahadi tamu kwamba atarudi, na atakaporudi ndipo itakuwa uthibitisho wa lile neno ambalo linapatikana katika kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14. Tunaweza tukasoma, kuna fungu la pekee sana hapa. Ni baada ya kuziongelea zile habari za dalili za kuja kwa Yesu. Hizi dalili za kuja kwa Yesu katika kitabu cha Mathayo 24 zimeweza kuelezewa vizuri kabisa kwamba kutakuwako na njaa, matetemeko, kutakuwako na watu wenye kujipenda nafsi wenyewe, na mwishoni ndipo anakuja kusema tena habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Lakini katika kitabu cha Mathayo 24 hapo ameweza kuelezea habari ya dalili. Anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa habari ambayo ni ya pekee sana, Yesu yu karibu kuja. Yesu yuko mlangoni. Kwa jinsi ambapo dalili hizi zinakuja kuonekana ni kwamba mambo yote yamekwisha tukia. Habari ya watu kujipenda nafsi, watu hii ni mambo ambayo yanazidi kuongezeka, lakini pia maasi kuongezeka. Tazama katika kipindi hiki na katika kizazi hiki, mambo ya ndoa za jinsia moja yanakuwa yakidhihirika kabisa, na watu wanakuwa wakidai haki ya kutaka kuwa na ndoa za jinsia moja. Mabunge na mabaraza, kuna baadhi ya viongozi ambao wanapitisha mambo yote kama haya, lakini ni lazima tuseme kwa sababu tunaishi katika kipindi cha mwisho, na endapo hatutasema basi hiyo itakuwa ni juu ya wale watendakazi wa Mungu wote ambao walikuwa na nafasi ya kuonya na hawakuweza kuonya. Kwa maasi ambayo yanazidi kuongezeka, kuna mauaji ya ajabu. Utasikia kwamba kuna mtu ameweza kuuawa, amechinjwa na mwili wake umetupwa na kina nani, na watu wasiojulikana. Haya maovu yote ambayo tunazidi kuona, habari ya vita na tetesi za vita, yote yameweza kudhihirika. Lakini anasema pia kutakuwepo na chuki kwa wale wote ambao watakuwa wakikubali kumtangaza Kristo katika kipindi hiki cha mwisho. Na Jambo la pekee ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari, yani mwisho wa nchi. Na ndio maana huu ujumbe inatakiwa tusiweze kuupuuza. Kila mtu ambaye anakuwa ana uwezo, kuna karama, kuna talanta na nafasi yote ambayo wewe unayo ya kuweza kuwasaidia wengine kuweza kumtambua Mungu, ambazo ni habari njema ziweze kuwafikia watu wengine, ni wakati wako wa kuweza kufanya hivyo. Na sasa kuna jambo la pekee ambalo linakuja kuonekana katika jumbe hii ni kwamba injili ya milele itahubiriwa katika ulimwengu wote. Sasa Mama White anaiweka kwa jinsi hii. Anasema kabla ya hukumu ya Mungu kutolewa kwa ulimwengu huu, kutakuwa na uamsho wa pekee kati ya watu wa Bwana kwa namna ambayo haijawahi kushuhudiwa hapo mwanzo. Anasema Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu utamwagwa kwa watoto wake wote. Wakati huo wengi watajitenga kutoka katika kanisa, ambao kwao upendo wa dunia hii umezidi upendo wa Mungu na neno lake. Wengi wao wachungaji pamoja na wainjilisti watendakazi, anasema watatokea kwa furaha, watapokea kwa furaha kweli hizi ambazo Mungu amesababisha kuwatangaza wakati huu ili kutayarisha watu wake kwa ajili ya kurudi mara ya pili kwa Bwana. Sasa hizi ni jumbe ambazo tunakuja kuziona Mama White ameweza kuziwasilisha. Kutakuwepo na uamsho, Roho wa Mungu ataweza kumwagwa kama ilivyokuwa katika kile kipindi cha Pentekoste baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Ndipo katika kipindi hiki pia cha mwisho Roho wa Mungu atamwagwa. Na baada ya kumwagwa kwa Roho huku, kwa Roho Mtakatifu, itapelekea injili iweze kuenea na wakazi wa dunia wote wataweza kusikia. Na tunashuhudia haya yote jinsi gani Roho Mtakatifu anazidi kumwagwa. Kuna mikutano mbalimbali ambayo inakuwa ikiendelea, na hii mikutano itazidi kuongezeka, itazidi kuongezeka. Jambo la pekee linalohitajika ni mimi na wewe tujitoe kikamilifu kwa ajili ya kushiriki katika kazi ya Mungu. Sasa kuna watu ambao wapo tayari kufanya kazi ya Mungu, lakini wanajiuliza, je, nitawezaje kufanya? Mimi mbona sina uwezo wa kuhubiri? Mimi mbona sina uwezo wa kuimba? Mimi mbona sina uwezo wa kukaribisha wageni? Sina, yani siwezi kuwa shemasi kutokana na jinsi nilivyo, siwezi, yani sio mchangamfu na kwa namna yoyote ile. Bado Mungu anasema kuna karama na talanta ambayo ameiweka ndani yako. Hicho ni kitu cha pekee sana ambacho ukikubali Mungu akitumie, hata kama ni kidogo kiasi gani, kuna uwezo wa kuweza kuwavuta watu wengi sana waweze kumtambua Mungu aliye mbinguni. Na mpendwa, ninapenda kukuambia kwamba kwa njia ya sala pia unaweza ukatoa msaada. Mungu anauliza katika kipindi hiki, ni nani ni mtume na nani aliye tayari kwenda? Omba Mungu akusaidie kuweza kuzihesabu siku zako. Ninaomba Mungu anisaidie kuweza kuzihesabu siku zangu. Inawezekana mimi ni kijana nikasema kwamba muda huu bado wa kumtumikia Mungu siwezi kwa sababu nipo busy na masomo, siwezi kwa sababu kuna shughuli nyingi ambazo zinanikabili, sitaweza, kwanza ndo nimeajiriwa. Na inawezekana mwingine akasema kwa sababu niko na majukumu mengi ya kifamilia, basi haya majukumu inakuwa ni vigumu mimi kuweza kumtumikia huyu Mungu, labda nisubiri uzeeni. Wakati ni sasa kumtumikia Mungu. Ili Roho wa Mungu aweze kumwagwa, ni lazima tuweze kuwa na maombi ya dhati. Na pia Mungu haijalishi umekuwa ni mdhambi, inawezekana kuna dhambi ambayo imekuwa imekusumbua kwa muda mrefu, na unaamini kabisa kwamba Mungu, unajiona kama una hatia kwamba Mungu hayupo tayari kukusamehe. Ninapenda kukuambia kwamba Mungu yupo tayari kusamehe mtu yeyote ambaye anakuwa anaenda kwa Mungu kwa moyo wenye kupondeka. Mungu hupokea maombi hayo. Sala ya toba ni muhimu sana. Kama kuna changamoto kama hiyo, isikukatishe tamaa kusema kwamba hautaweza kumtumikia Mungu. Ni wito wa Mungu kwamba uweze kutoka dhambini ili habari njema za ufalme ziweze kutangazwa kupitia maisha yako. Na hivyo katika miisho hii ni kwamba Mungu yatupasa kuweza kumsifu daima, kwa sababu kuna habari ya injili ya milele. Injili hii ni kupitia malaika Viumbe wa kimbingu na pia wanadamu. Endapo tupo tayari kumwomba Mungu kwa bidii, atamwaga Roho wake Mtakatifu. Kupitia maisha yetu tutaweza kumtangaza Mungu wa mbinguni. Lakini pia awahubiri hao wakao juu ya nchi. Ni jukumu letu sisi kuweza kushirikiana na malaika wa Mungu kwa njia ya maombi kwenda kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu kwa kila taifa. Habari hizi sio kusema kwamba inatakiwa ziweze kufika kwa watu wa jamii fulani, lakini habari njema zitahubiriwa katika ulimwengu wote, yaani katika kila taifa, lugha na jamaa. Yawezekana ukasema labda wa kuhubiri injili ni mpaka uweze kwenda nchi za mbali huko. Kuna watu karibuni wasiomjua Mungu. Ndio maana kuna wimbo wa pekee unaosema, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Ni wimbo wa pekee ambao unasema kwamba mavuno ni mengi, ni nani ambaye yupo tayari? Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Mungu. Kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, nani atakaye jibu? Nipo Bwana nitume. Wito wa Mungu ni kwamba tujitoe kikamilifu, tuweze kuomba kwa bidii ili injili ya milele iweze kuhubiriwa katika ulimwengu wote. Yawezekana mpendwa, hauna pesa, yawezekana hauna nguvu za kusema kwamba utaweza kusafiri kwenda nchi za mbali. Kuna watu karibuni wasiomjua Mungu. Kuna njia nyingine ya kuweza kuomba. Ombea watendakazi wa Mungu ili waweze kupata nguvu na ujasiri zaidi wa kueneza habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini pia kuna njia nyingine ya kupata vitabu, yani machapisho. Viko vitabu vingi sana ambavyo hivyo kwavyo ukivipata vitasaidia kuweza kueneza kazi ya Mungu. Na kwa namna nyingine pia kuna vijizuu. Vijizuu pia ni njia mojawapo ya kuweza kuwafikia watu, kuwafikishia watu habari njema. Vijizuu kama hivi ukifika kwa wainjilisti utaweza kuvipata. Na basi kwa namna pekee sana ni ukaribishe katika maombi ya siku ya leo. Katika siku ya leo tutaweza kuwakumbuka vijana. Vijana ambao wako mashuleni, katika taasisi mbalimbali. Mungu akaweze kuwafanya kuwa nuru kwa wale wanafunzi wenzao wote wanaowazunguka. Pia tutaweza kuwaombea viongozi katika idara ya vijana, ambao hawa viongozi wana jukumu kubwa la kuweza kuwalea watoto ndani ya kanisa, kuwaongoza na kuwafundisha, kuwapatia mafundisho mazuri ambayo yatawaongoza katika njia za haki, ili waweze kuwa ni kanisa imara katika nyakati zijazo, kwa sababu siku za kuishi si nyingi. Wazee watakufa, lakini nani ambaye atabaki? Ule urithi wa kanisa ni nani ambaye ataweza kubaki nao? Ni kupitia vijana ambao wamefundishwa vizuri. Kwa hiyo viongozi hawa tunazidi kuwaombea katika siku ya leo. Na jambo jingine ambalo tutazidi kuliombea ni kwamba tutaombea viongozi katika ngazi ya jimbo, viongozi ambao ni wachungaji na wainjilisti. Ninaamini Mungu atazidi kukubariki. Kwa hiyo ni ukaribishe katika kuomba. Tuombe. Mfalme wa amani, Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa umetufundisha kwamba yatupasa kuamka kutoka katika usingizi ili tuweze kushiriki katika kuhubiri neno ambalo neno hili ndilo injili ya milele. Peke yetu hatuwezi, tunaweza endapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Mungu wa mbinguni, tunaomba utuwezeshe ili Roho wako Mtakatifu akazidi kunena nasi, akatuongoze Kuweza kuwa na mwenendo ulio bora wa kuwavuta watu wengine kwa Yesu. Tunaombea watendakazi.